Mtazamaji, karibu tena na hii ni My Specialist na nipo na Daktari Pascal Kang'iria hapa, na leo tuna mada moja ambayo inazungumzia afya ya akili na mahusiano. Lakini leo tuko na kitu special sana. Leo tupo katika chuo cha habari maalum. Hapa ni waandishi wa habari wanasoma hapa. Kwa hiyo leo tupo nao, watazungumza mawili matatu hapa. Daktari, karibu sana.
Naam, asante sana.
Mara nyingi tunakutana studio, leo tumeamua kuja chuoni hapa.
Ya, kabisa.
Hapa sasa ndo kwa waandishi, utakula maswali leo hapa.
Na naona nitapata maswali mengi sana.
Lakini karibu sana.
Naam, asante.
Dr. Pascal, kwa kuanza natamani hebu tupitishe kidogo walau afya ya akili ni nini? Afya ya akili ni kitu gani? Mtu akizungumzia afya ya akili ni nini? Maanake tunajua afya tu na mamisuli, labda ubongo wetu unakuwa, akili yetu haina misuli au tunakuwaje hapo?
Afya na misuli, uhusiano kama upo na upo kwa sababu jamii yetu sisi inauelewa mdogo usio mpana kuhusu mambo ya afya ya akili. Na uelewa wa watu wengi kwenye jamii ni kuhusu afya ya mwili. Na mara nyingi tunamtazama mtu mwenye afya kwamba ni yule ambaye mwili wake umenawiri. Mwili umenawiri, ana kitambi kidogo,
amejenga nje ya beacon
kidogo, huyu anaweza kaonekana basi mwenye afya. Lakini sisi kama wanazuoni wa afya ya akili na wataalamu wa afya ya akili, wanaharakati wa afya ya akili, tunajaribu kuzungumza hii habari ifahamike vizuri kabisa na ieleweke kutosha, wanajamii waweze kuitumia katika mambo mbalimbali katika maisha yao ya kila siku. Na inatupa picture kwamba uelewa ni mdogo, na kwa sababu ni mdogo basi ipo haja ya kuwaeleza watu hichi ni kitu gani na tunaishi nacho vipi na tunaweza tukakitumiaje katika maisha yetu ya kila siku. Sasa afya nadhani watu wote wanaifahamu ni kitu gani, kwamba ni afya tu ya mwili, ni afya ya akili, afya ya kijamii, pasipokuwa na namna yote ile yenye udhaifu. Hiyo maana nadhani watu wote wanaifahamu, hata watazamaji hapa watakuwa wanafahamu. Lakini tukizungumzia afya ya akili tunamaanisha kwamba yale yote ambayo yanazunguka katika kichwa cha mtu, katika fikra za mtu, ambao kinampatia ujazo fulani wa mawazo, kinampatia aina fulani ya mawazo, kinampatia mlolongo fulani. Hivyo vitu vyote vinaathiri hisia za mtu, kwa sababu kila mtu ana hisia zake, na hizo hisia za mtu zikiletewa athari ya kubadilishwa kutokana na aina fulani ya mlolongo wa mawazo, basi vinachochea aina fulani ya tabia. Kwa hiyo tabia ya mtu ndio kipimo chake cha afya ya akili. Tabia ya mtu, na watu wana tabia tofauti, yani watu hatufanani tabia. Hata kama tumetoka kwenye familia moja, bado kila mtu atakuwa na tabia yake, na hizi tabia wakati mwingine zinabadilika. Sasa nataka tuzungumze, tukizungumzia afya ya akili tutaka tuende katika muktadha gani? Watazamaji wangu hapa ambao wananitazama na wengine ambao tuko nao hapa katika kipindi hiki, tutakubaliana kwamba tunaishi maisha ya kuhusiana. Tunaishi na baba zetu, tunaishi na mama zetu, lakini pia wengine wanaishi na dada zao kwenye familia. Tunaishi na wajomba na mashangazi kwenye hizi extended family zetu, lakini tunafanya kazi kwenye maofisi, tunafanya biashara na watu, tunasoma shule kama hapa shuleni hapa chuo cha uandishi wa habari tunasoma. Kwa hiyo tunakuwa tunahusiana. Utakuja kugundua kuna wakati kunatokea misongamano katika kuhusiana na hawa watu. Kuna wakati tunashindwa kuelewana mitazamo ya watu. Nilisema mtu anakuwa na mtazamo fulani katika mawazo yake. Mtazamo wake unaweza ukaenda tofauti na sisi wengine. Mpaka unaweza ukajiuliza, hapa Arusha kwa nini Mianzini waliweka taa zile za kuongozea magari? Sasa mfano huu ni rahisi kwamba tunakubaliana kwamba kuna wakati tunavyohusiana na hawa watu wote kwenye hayo mahusiano, kuna wakati wanatuudhi, kuna wakati wanatukera, kuna wakati wanatujengea chuki, lakini kuna wakati wanatufurahisha. Ndio maana tuko nao hivyo hivyo, ingawa kwa tabu tabu tu, kwa sababu kuna wakati mwingine mambo hayako sawa kama jinsi ambavyo tunakuwa tunatazamia atakavyokuwa.
Lakini pia tunahitaji utulivu sana kuweza kuishi na hao watu, ili vile vipawa ambao viko ndani yangu, ndani yako, ndani yake viweze kufanya kazi, kwamba basi uweze kuwa baba bora nyumbani, uweze kuwa mama bora nyumbani, uweze kuwa mwalimu bora, uweze kuwa mfanyakazi bora, basi mimi daktari niweze kuwa daktari bora kwa watu naowahudumia. Sasa ndio maana nikasema kwa nini mianzini kulikuwa na traffic, kumewekwa traffic light, kwa nini kumewekwa mataa pale? Au kwa nini kwenye barabara nyingi, miji mingi mikubwa kuna taa za kuongozea magari? Hizi taa zipo kwa sababu ya kupunguza msongamano wa magari na kuyaruhusu yapite kwa utaratibu. Huu muktadha unatuambia pia hata katika vichwa vyetu kwa kuishi na hawa watu wote wanatupatia msongamano.
Kwa hiyo tunabidi tuwe na taa kidogo.
Lazima kichwani taa ziwepo. Yaani ujue saizi huyu mzee huyu nimpige nyekundu huyu. Baadaye huyu shangazi nimpe njano huyu. Afu baadaye unamruhusu tena, unamruhusu apite, wakati mwingine unamzuia ili tuishi.
Apite.
Kinyume na hapo sasa tutachukia watu wote tunaoishi nao. Nitamchukia mama yangu toka siku ya kwanza alivyoninyima ziwa. Nitamchukia bosi wangu toka siku alivyonitamkia kwa hasira pale ofisini. Nasema huyu leo kavurugwa, saa hii tayari hapa tuko kwenye msongamano, ngoja nimpige nyekundu. Niishi kama sioni alichokifanya kwangu. Nimwache kwanza hasira yake ipoe. Nitamwashia njano baadaye, maisha yataendelea. Sasa huo muktadha tukijifunza na tukaufahamu vizuri utatusaidia tuweze kuhusiana vizuri na watu na afya zetu za akili zikawa maridadi na zisiyumbe. Sasa afya ya akili ni nini? Afya ya akili ni uwezo wa kujikubali na kukubali wengine. Kwa Kiingereza kule wanasema ni uwezo wa kurealize potential ulizonazo, ujue strength zako, ujue weakness zako. Afya ya akili. Lakini uwe na uwezo wa kuchukulia na changamoto za maisha za kila siku unazokutana nazo na bado ukabaki kuwa mtu maridadi. Wanasema uwe una uwezo wa kuchukulia na zile tunasema social turbulences. Maisha yana changamoto, changamoto ziko kila siku katika maisha, uwe na uwezo wa kuzibeba zile na bado ukawa maridadi. Yaani usije hapo ukatununia kwa sababu eti uligombezwa na mama yako nyumbani. Kwa ndo sisi tusifanye kazi na wewe ofisini na sisi tusome na wewe kwa sababu uligombezwa na mama yako. Mbona wewe mbinafsi sana? Yaani umegombezwa na mama yako unatununia sisi kwa sababu gani? Hiyo ni kitu ambayo sisi tunakuwa tunajaribu kuwaelewesha watu. Yaani ukigombezwa tabu yako ni tabu yako na tabu yako sio tabu yetu na tabu yetu sio tabu yao. Kila mtu ajibebe mwenyewe.
Irudie hiyo daktari.
Tabu yako ni tabu yako na tabu yetu ni tabu yetu na tabu yao sio tabu yetu. Kwa kila mtu ana tabu zake hapa. Kila mtu ana misongamano yake hapa. Sasa wakati tukiishi tusiishi kwa kuvurugana ili na mimi ukanitoa kwenye reli yangu ya msingi. Na mimi na misongo yangu mingi napambana nayo, lakini napambana kuwa maridadi kila siku. Napambana kuwa baba bora nyumbani, napambana kuwa mume bora nyumbani kwa mke wangu, napambana kuwa mfanyakazi bora kwa bosi anione niko vizuri, nafanya kazi kulingana na vipawa ambavyo niko navyo, kulingana na majukumu niliyopewa, na sisemi kwamba hili siwezi kulifanya na vitu kama hivyo. Utakuja kugundua kwa sababu ya misongamano hii ambayo tunaisema, ambayo inachochea afya ya akili kuyumba, watu wengi wamejenga chuki sana, watu wengi wamejenga hasira na visasi vingi sana katika maisha. Na hivyo vyote kwetu sisi tukiviona kwenye muonekano wa tabia tunasema huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili. Na ndio maana kuna mtu anaweza akaumia wewe kuvaa sweta lako ili zuri, yaani umependeza na ili sweta yeye hapendi ulivyopendeza. Sasa huyu ana changamoto ya afya ya akili. Yaani wewe kwa nini hutaki sweta la Sam?
Asika wivu tu
Sasa wivu ni kitu ambacho tunasema kwamba kuwa na wivu, kuwa na husuda, kuwa na kijicho ni dalili mbaya. Yaani wewe ya afya ya akili.
ya afya ya akili.
Kwa nini wewe uumie mimi kuvaa koti langu? Mimi koti langu nimelinunua kwa pesa yangu. Wewe unaumia eti kwa sababu umependeza na watu wanakusifia, yeye anajisikia vibaya. Sasa si unaumwa akili? Yaani wewe kwa nini sisi tukisifiwa wewe unaumia? Ina maana kuna shida iko mahali. Na isiposaidika ina maana hutakuwa bora. Utashindwa kufanya kazi na ule mtu kwa sababu unaona anakuzidi vitu fulani fulani. Na lazima akuzidi kwa sababu yule sio wewe. Wewe ni wewe, lazima ujijue wewe unatakiwa kwenye vipi. Wewe lazima ujue strength yako ni kwenye nini, ubora wako uko kwenye nini, umaridadi wako uko kwenye nini. Na usitake vitu vya watu wengine viwe vyako. Kishakuwa hivyo wewe unaumwa akili. Una changamoto. Yaani unatamani kiatu cha mtu wakati wewe huo mguu huna na hutakuwa nao. Sasa si unaumwa akili. Na kwenye jamii hao watu wako wengi.
Mtu anakununia tu kwa sababu umependeza. Hakusalimii kwa sababu umependeza. Na umevaa nesi akapendeze kama nadhani inawezekana naye akapendeza, lakini unakuja kugundua mwili wako na muonekano wako uko tofauti na yeye, na yeye hata avae vipi nguo uliovaa hawezi kupendeza kama yeye. Sasa inawezekana vipi? Sasa huo ni muktadha lazima tuufahamu ili tusipate shida, usipate tabu kwenye haya maisha. Kila mtu kaumbiwa maisha yake mwenyewe. Sasa lazima ujue strength yako ni nini, weakness yako ni ipi, alafu utulie hapo hapo usubiri zamu yako. Ndio tunasema maisha kama saa ya mshale. Yaani kila mtu atagonga kamili. Ukitia spidi tu ugonge kamili. Ndio maana kuna Waswahili wanasema bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. Yaani ile ni bahati yake. Sasa kama ni bahati yake ile sio yako, tulia hivyo hivyo, zamu yako inakuja. Kama ijaja si hujafa bado, itakuja tu, ipo siku itakuja. Sasa maisha ni kama saa ya mshale, wote tutagonga kamili. Wengine watagonga kamili saa 6, wengine saa 9, wengine saa 12. Ndio maisha yako hivyo. Sasa wewe kwa nini unataka ugonge kamili kila siku? Na maana unaumwa akili. Yaani dunia nzima hiyo wewe peke yako una hela, wengine hatuna hela, naye atakuwa na shida.
Wewe mwenye hela ndo una shida.
Una shida kwa sababu si wengine hatujui hela ya maana yake nini. Hatuna habari. Yaani dunia nzima wewe peke yako umevaa nguo, dunia nzima wako uchi, naye atakuwa na changamoto. Kwa nini utake kila kitu kiwe chako tu na mwingine asikipate kile ulichonacho? Ukishapata kila kitu vyote, then unaenda wapi? Ukishapata vyote haiwezekani. Ndio maana tunasema kila mtu anatakiwa kuishi hapa, ndio maana tuko naye. Kila mtu anatakiwa kuchangia maendeleo ya haya maisha, ndio maana tuko naye. Sasa wewe utakii kuwazuia wengine wasivipate kwa sababu wewe labda ndio unayeruhusu wapate au wakose. Sasa utakuwa na changamoto na utakuwa unajichelewesha sana mahali na vitu kama hivyo. Sasa nimejaribu kuzungumza kwa mapana sana ili watu wanielewe katika lugha ya kawaida tu, ili wasione ni jambo gumu sana kueleweka.
Sawa? Sasa ndio. Hii afya ya akili sasa, turudi kwenye mada yetu. Inahusiana vipi na mahusiano? Yaani ina faida ipi? Faida yake ni ipi ukiwa na afya njema thabiti ya akili na mahusiano?
Faida ni kubwa sana, ni kubwa sana kwa sababu utaishi maisha marefu sana. Yaani utaishi maisha marefu sana kwa sababu afya ya akili nayo ikiyumba, unaweza ukapata hata sonona, ukapata magonjwa ya akili yale, mtu akapata sonona. Ukipata magonjwa mengine ya akili kama hizo sonona, hata kinga ya mwili inashuka. Shangawe kila siku mafua tu hata uponi. Inaweza ikanyanyua hata magonjwa mengine ya mwili, hata kisukari na vitu vingine. Mwishoni utakuja kuona maisha yalikuchiti, sababu ulikuwa unatazamia vitu ambavyo havipo. Kwani uliahidiwa nini? Yani lazima tuishi kwa ahadi. Sasa maisha kimsingi haje kutuahidi chochote. Sasa ukikalia usubiri hiyo unayotaka kuipata na kikakosekana, utaugua. Umeona? Sasa katika mahusiano kama nilivyosema mara ya kwanza, hapa mimi najua tunazungumza na vijana. Vijana ambao wanajiandaa kuwa watu maridadi sana kwenye mahusiano. Mahusiano ya ndoa. Wanataka kuolewa, wanataka kuoa baadaye. Sasa unamuoa nani? Anayefanana na nini? Na naweza nikatumia hii nafasi kuambia lazima uoane na mtu ambaye unajua kichwa chake kile unakimudu. Yaani ukijipima wewe na yeye mnaona kwamba tunaweza tukaenda. Yaani usije ukaoa au kuolewa na mtu ambaye unaona kichwa chake wewe ukimudu. Utapata matatizo. Tena matatizo ya akili. Na nadhani wanafahamu watu wana matatizo gani, na ndio maana tunazungumza hivi. Huko nje tunasikia habari watu wanachinjana. Wanachinjana kabisa, mtu anamchinja mke wake, mtu anampiga mpenzi wake. Sasa ingawa watu bado hawaachi kuingia kwenye mahusiano, nao wanataka kuingia. Mpaka sasa sikutazamia utanifanyia hivi. Vinatokea hivyo vitu.
Ningejua.
Ningejua, lakini sasa ndio imekuwa hivyo sasa. Sasa utafanyaje sasa? Sasa lazima kwanza namba moja ujiboreshe wewe, ujue kabisa ubora wako uko wapi, umaridadi wako uko wapi, udhaifu wako uko wapi. Na unadhani huyu ambaye atakwenda kuwa naye atakuwa sehemu ya kusaidia umaridadi wangu au atakuwa sehemu ya kuwafifisha ubora wangu? Ukitazama ufunguo Na kitasa havina uhusiano hata vifanani, ila ndo vinaelewana mpaka mlango unafunguka. Na mpaka mtu anaweza akamuuliza, wewe yule ulimpendea nini? Mbona simuoni kwenye mambo yako?
Mbona muendani kabisa?
Ambia wewe hujui moyo wangu na vitu ambavyo nyinyi wote hamvijui, na nikimwangalia naona tunavyo. Yaani vipo vile vitu ninavyotaka mimi.
Hamjui ninavyopata pale.
Na vijua ninavyovitaka mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado ni jambo la binafsi sana la mtu, kwamba huwezi kutuambia wewe kitu gani ambacho utaweza kukipata. Sasa ninataka twende sehemu turudi kwenye hoja kidogo. Hii afya ya akili nimeizungumza kwa mapana. Nataka nizungumze kuyumba huku kunaendaje. Alafu tukuyumba huku kwenda kunaenda vipi, tutaangalia mwishoni kwenye mahusiano kunaingiaje kutokana na mtu. Tunasema hizi changamoto kuyumba au kwenda tofauti wakati mwingine kunategemea mambo makubwa matatu. Kuna jambo la kurithi. Umerithi hulka na hizo tabia ulizonazo kwenu, yani kwenu vinasaba vya kwenu watu wako hivyo. Yani wajomba zako, yani kwenu hayo mambo yapo. Wengine kwenu watata watata, wakorofi wakorofi, yani kwenu mpo hivyo. Hadi watoto wa kike wako hivyo. Kwao vinasaba wamerithirithi kwao. Mwingine kwao walivyo ni wapole wapole tu, yani wewe ukimkosea tu anatabasamu, anakupa ushindi, anaondoka. Hata sasa hivyo vitu vyote vipo. Lakini pia namba mbili, hivyo vitu vimekuwa hivyo, amezaliwa hivyo, hujataka, umejikuta tu. Namba mbili, umelelewaje kuanzia mimba yako ilipoingia mpaka balehe hapa katikati? Walikuimarisha vipi kutosha kukabiliana na misongo ya maisha? Walikuambia nini maisha yana nini? Walikuambia uje usubiri nini kwenye maisha? Unawezekana umezaliwa na vinasaba vyenye matatizo kama haya niliyosema, au umezaliwa tu na vinasaba hivyo vya aina hizo, lakini ulivyolelewa vikazidi kuimarishwa, vikazidi yani kuwa kupigwa chapa vizuri kwamba yani hapa ndo umefika, ndo utakuwa hivi. Ndio maana tunasema hiyo mimba kwanza iliingia, watu walikuwa kwenye burudani zao, au walikuwa kweli wanasema leo tunataka tupate mtoto. Isiyekaa ni zile ambazo ziliingia watu wakasema hii lazima tuitoe, hatukupanga kuwa na mtoto.
Kwenye kurupushani hizi.
Sasa inapambaniwa kila siku itolewe itolewe, watu wanaichukia toka iko tumboni.
Unagoma.
Mara nyingi hata wanazaliwa watoto wenye tabia ngumu sana, watukutu, wakorofi, kwa sababu unakuta hata hizo mimba zenyewe watu walikuwa hawazitaki. Imekuja tu by the way, tutafanyaje? Yaani natoaje mimba mimi niko kwenye ndoa? Lakini na athari sana ile kwa huyo mtoto anavyokuwa baadaye katika afya yake ya akili. Baadaye hata baadhi yenu sijui kama mtafahamu, wakina mama huwa watoto wanacheza tumboni, si mnafahamu hiyo? Unajua siku mama akiwa na mudi mbaya mtoto achezi tumboni. Mshakusikia? Ndio. Achezi tumboni. Sasa piga picha, wewe baba ndio umemharibu yule mama ajisikii vizuri. Huyu mtoto anaweza akatoka huko hata hakupendi wewe. Hujui kuona kuna wakati mwingine mbaba anashika mtoto wake, mtoto analia mpaka kama sijui kanyagwa na nini. Mpaka sisi baba yake huyu. Kumbe toka zamani kuna vitu nasema huyu jamaa sio. Huyu ndiye anayemvuruga mamangu. Anamnyima raha mamangu. Kwa hiyo huyu jamaa ndo kimeo chetu hichi kimekuja nyumbani. Hayo yote yanatokea. Ndio maana sisi hospitali lazima kliniki umlete mke wako. Mtoto aanze kufeel kwamba okay, nasubiriwa. Mimba inazungumzwa vizuri, wengine mpaka anapewa jina toka akiwa tumboni. Anajua ndo maisha ambayo ndo tunaenda kuyaishi. Lakini anazaliwa maisha ndo ugomvi kila siku, matusi kila siku, utata utata kila siku, pombe pombe kila siku, kuvutavuta masigara kila siku. Huyo mtoto uwezekano wa kuja kuwa na vitu vigumu ni mkubwa sana. Kwa sababu mtoto anazaliwa kichwa chake hakina kitu. Nyewe wote si mna simu hapa? Hizo simu zenu mlivyonunua, si mlianza kufanya installation ya program mnazotaka nyinyi? Hata kama nikiwapa simu hapa nyinyi, baada ya wiki nikirudi kila mtu ataweka program anazotaka yeye kwenye Play Store, si ndio? Kwa hiyo mtoto anakuja kichwa chake cheupe, wewe unavyomuexpose ndio unamtengenezea tabia. Sasa unamuexpose kwenye matusi, unamtukana mama yake, mnapuuzana, ushenzi ushenzi, kila kitu anaushuhudia. Naye anajua maisha ndo hizi habari. Hata akija shule ukimletea za kuleta wewe anakufanyia vile kama kwao wanavyofanyaga. Atakupiga tusi mpaka utajiuliza huyu tusi kapata wapi? Nyumbani watu wanatukanana bwana.
Na wewe kakuona umekaa kaa sijui ndo mtoto wa nani, umelelewa kistaarabu kule, unapigwa tusi mpaka unalia wiki nzima. Yeye anaona kawaida tu, afa kushangaa unakasirika nini? Kwa ni kawaida, ukilia unapigwa, ukilia sana chakula uli. Ndo amekuzwa hivyo. Umeona? Sasa utegemezi wake kwa wazazi unakuwa haupo tena. Yaani unakuwa sasa wewe ni yule mtu ambaye utazamii wewe wakununulie vocha, wewe mwenyewe unajua hapa kujipatia vocha yako na vitu kama hivyo. Sasa hiyo yote inajenga mtu tabia yake na huruka yake. Sasa unakwenda kuhusiana na mtu ambaye naye amekuzwa kwenye jamii tofauti na wewe. Huenda alikuwa ni first born, afu labda ni last born. Yaani wewe lazima upelekeshwe sana na huyo mtu. Si unajua first born mtu wa kwanza kwenye familia anakuwa anapewa majukumu kama baba na nini, ndo ana maamuzi yote. Wadogo zake wale wote lazima akimbize. Usipokuwa makini hayo mahusiano yataishia njiani, au hiyo ndoa itakuwa ya utata. Kwa sababu huyo dada kwao amefundishwa kuwa kiongozi, mambo yafanye yanyooke. Anatoa maagizo, utapika hicho, utafanya hicho. Alikuwa anaambiwa na mama yake, wasimamie wadogo zako, sawa. Alafu yeye kila siku anawasaidia wadogo zake mambo yaende. Sawa, eh? Wanamziria basi fresh anafanya. Na wewe ndo kila siku utakuwa unasusa kwenye mahusiano.
Anakubeba.
Anakubeba tu, siku nyingine akwambia friends kuone tena. Ndo mwanamke wako eh? Sasa wewe ushaambiwa huku kwenye jamii ya kwenu labda wewe ndo mwanamume ndo kichwa, yani unakuwaje kichwa kwa mtu kama wewe? Utaonyesha saa ngapi ukichwa wako kwa mtu kama wewe? Eti ujue mwanamke asinipelekeshe pelekeshe, asikupelekeshe vipi? Wewe ni last born. Na yeye ni first born. Yaani wewe unataka kuleta umwamba upi? Si ndoa inaenda kushindikana? Sasa lazima ujijue strength yako na weakness yako. Niliongea mara ya kwanza. Ujijue kabisa, bwana, mimi nimelelewa ki last born, last born. Vitu vingi mimi nikizila watu wananifanyia tu na fresh maisha yanaenda. Sasa ndo mke wangu huyu au mwanamke enda kudeti naye ni first born na mimi ni last born. Yaani hapa ni hesabu tu kukimbizwa asubuhi, mchana, jioni. Utapangiwa majukumu. Na lazima ufanye. Na haina shida. Si mkeo. Haimaanishi kama akiwa mke wako au mume wako basi ndo ubabe ubabe. Ukileta ubabe kwenye maisha ya leo unatiwa ndani. Utakatiwa rabi. Si mnafahamu? Unakatiwa rabi. Kwa lazima uwe humble tu, nyenyekee, maisha ndo haya haya, hamna mengine. Na ulimchagua mwenyewe. Kumbuka siku hizi mahusiano ya leo na mambo yetu mpaka tunaongea mambo ya afya ya akili. Ni mmesoma chuoni, mmejuana, wazazi hawajui, mnawapelekea kwamba bwana ndio tunaenda kuoana naye. Zamani umesoma huku umekaa nyumbani, wanakuita bwana njoo, unaambia bwana familia fulani kuna mtoto, kaa naye hapa. Lakini maisha yanavyoenda siku hizi, hizo habari za kutafutiwa na wazazi si zimepungua. Siku hizi unakomaa mwenyewe. Sasa una taarifa ngapi za kutosha kujua nini cha kunifaa kwa huyo mtu? Kinyume na hapo, ina maana wewe hii mambo ya mahusiano yatakushinda. Afya ya akili itaugua kila siku. Utakuwa na wivu mpaka uelewe nini cha kuendelea. Utataka hadi ujinywe sumu, na tulishasema toka mwanzo. Ukijiua ndio umeugua akili, lakini sawa utatuumiza, lakini tutagawana vitu vyako ukishaondoka, kwa sababu lazima maisha yaendelee. Kama alikuwa ni mwanamume lazima ataoa mwanamke mwingine. Alikuwa ni mke wako umejiua, lazima watu watakuja watamuoa na maisha yataendelea. Na mwisho utasema ah, yule jamaa naye ene sawa ni marehemu, lakini tumseme vibaya, ila alininyanyasa yule na vitu kama hivyo. Sasa uhusiano upo sana wa afya ya akili na mahusiano haya ambayo tunayazungumza, kama jinsi nilivyoeleza, tumetoka wapi, asili zetu na vitu kama hivyo. Yeah.
Daktari, umeyazungumza mengi, lakini mtazamaji, naomba tupate mapumziko mafupi, alafu tukirudi tutaanza kusikia maswali na watu kama wana maswali hapa kumuuliza daktari, na wewe pia unaweza ukaandika maswali yako katika uwanja huu wa comments hapo na mambo yakaenda sawa sawa.
Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo.
Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo, tupigie kwa nambari 0762 773 367.
Sawa, tumerejea na huu ni wasaa wa maswali sasa. Natamani kuona anayeuliza swali wa kwanza hapa. Yuko wapi mwenye swali? Karibu, karibu. Anza tu kwa majina yako alafu unaendelea. Karibu.
Naitwa Jovas Jonas. Swali langu ni kwamba umezungumzia kwa upana wake kuhusiana na hiyo ishu ya masuala ya afya ya akili, lakini binafsi nilitamani kujua labda treatment ikoje, namna ya kuwasaidia hao watu pengine.
Mimi nadhani ni mjibu.
Karibu, unaweza kumjibu.
Okay, asante Jovas. Yes. Jovas, eh? Asante Jovas kwa ujasiri kwanza wa kusimama na kuuliza swali kama mtu wa kwanza. Ya tiba yake sisi tunasemaga tiba yetu ni ya gharama sana, afu gharama yake sio pesa. Gharama yake sio pesa kwa sababu tunatibu tabia ya mtu. Tabia ya mtu sio jambo la kuweza kulitibu tu kwa siku moja. Ni mchakato, kwa sababu hata hiyo tabia kujengwa hapo haikujengwa ndani ya siku moja. Kwa hiyo tuna tiba kubwa mbili, kuna tiba ya dawa lakini kuna tiba ya maongezi. Lakini mara nyingi kutokana na mazingira kama hayo, inawezekana dawa isiwe sana labda ni hoja ya msingi, kwa sababu labda dawa ni kwa mtu labda ameshakuwa na sononeko kubwa sana, amepata depression, sonona, labda atapewa dawa kwa kumnyenyua hisia, antidepressant agents, labda ameshakuwa na wasiwasi na mashaka, yani akiona hata message tu yoyote tu jasho linamtoka, mwingine akimuona tu anacheka na mtu tayari ni tatizo, inategemea. Lakini kubwa zaidi ni maongezi. Lazima tupate mazungumzo, tuongee. Sasa shida inakuja. Mara nyingi ukiugua akili huwezi kujijua wewe mwenyewe kama unaumwa akili. Hiyo ndo shida. Utakumbuka nilivyokuwa natoa maelezo mara ya kwanza nilisema afya ya akili tunaipima kwenye tabia, na hakuna mtu anayejua tabia yake hapa, si ndio? Hakuna mtu anayejua tabia yake. Kwa hiyo hata hiyo tabia yako ni nzuri ni mbaya, yani wewe hujui. Sisi tunaoishi na wewe ndo tunaweza tukasema tabia yako ni nzuri ni mbaya kwa kiasi gani. Tumeelewana eh? Hakuna mtu anayejua tabia yake. Kwa hata kama ukiugua akili hatutajua tabia yako. Ushakuwa na tabia ya ajabu kwenye mahusiano, hatutaweza kujua. Wewe mwenyewe hutaweza kujua. Wanaoishi na wewe ndo wataona sasa umekuwa kero katika jamii. Unatuudhi sana. Sisi tunaenda mashariki, wewe unaenda magharibi. Sasa inawezekana vipi? Haiwezekani. Yaani hata kama ni mahusiano, kila siku tu unakuja ofisini tu unanifuata mpaka ofisini. Kila nakoenda unanifuata tu. Sasa si mambo mengine ya maisha yatakuwa hayaendi. Kwa nini asubuhi mpaka jioni wewe tu unataka tu mtu achati na wewe tu, asipochati na wewe unalia na hata upiki, unakaa unalia. Sasa tayari kuna mtu anaumwa hapo. Nadhani mshae kuona vitu kama hivyo. Yeye anakwambia niko online, mbona uko online uchati na mimi?
Na nakuona online.
Na nakuona. Unalazimishwa, kwa nini uniiti baby? Kwa nini unapenda kuniita jina langu? Si kuna vitu kama hivyo? Ni kero kero ndogo ndogo mpaka unasema hichi kitu gani hichi niko nacho hichi, nimekosea njia au ni nini? Mbona kuna masharti mengi sana. Tutafika huko tunakwenda, mbona tutafika tumechoka sana. Mtu anakuambia yani unalala bila kuniaga.
Au jana ulikuwa wapi?
Jana ulikuwa wapi? Hebu naomba video call kama kweli umelala. Na wewe unaona hichi ni kitu cha kawaida. Hilo ni tatizo. Huko mbele ya safari inabidi hayo mambo yako pembeni, kazi iendelee, si ndio? Utafute pesa. Utakaa asubuhi, mchana, jioni wewe tu baby nimekuona, baby baby. Inawezekana kweli? Sasa lazima ujue namna ya kuweza kuweka balance. Kinyume na hapo utakuwa unaumwa akili. Inawezekani wewe unachati na baby asubuhi, mchana, jioni. Unataka kusalimia, kuage, yani kila kitu aseme. Akwambie nakula sasa hivi, nimemaliza kula. Chakula hakina chumvi.
Sasa hivi naenda kuoga. Hivi unataka nivae nguo gani?
Na hajanunua.
Na huyo mume hajanunua. Sijui mnanielewa vitu tunavyovizungumza? Sawa, vina raha yake kuvisikia upande wa pili mwenzako anasemaje, lakini ni vitu ambavyo vinaonyesha huu mwenendo sio salama. Huko mbele ya safari kuna mtu atashindwa haya mambo. Na wewe unaona ni kero, lakini sasa nitafanyaje nikimwacha atanielewa? Sasa lazima ujue namna gani ya kumintervene. Sasa kuna dawa, lakini nimesema dawa inawezekana isiwe sana, lakini kubwa zaidi ni kuzungumza. Tiba ya mazungumzo, na tukazungumza. Na ninajua hata leo mimi nilivyozungumza hapa na nyinyi mmepona vingi sana. Kuna mtu huenda anaenda kuimarisha mambo yake, au kuna mtu anaenda kuyaacha kabisa, hataki masiara, kwa sababu ashaona huko tunakoenda huko patatushinda. Tutashindwa kufika hata mianzini, tutaishia kwa Idi. Sasa ni mapema kabisa ili tuamue moja Kabla nauli haijaisha.
kabla nauli haijaisha.
Na tunakubaliana hakuna mtu aliandikiwa barua na Mungu atakuwa na nani kwenye mahusiano, si ndio? Sasa utaki kung'ang'ania sehemu utakufa, utaugua akili. Ukiona kabisa huyu mtu jinsi alivyo siwezi kumbeba, mtue mapema sana. Uendelee na mambo yako. Hujaambiwa hiyo kitu. Tulikuja kuambiwa kwamba ni ndoa pekee mpaka kifo kifanye nini? Sasa hapa katikati pambana ili usije ukatuachia baadaye huko kifo kikiwatenganisha labda. Lakini mshaoana ndo unaanza kuachana, hapa katikati ulikuwaje? Yaani usikurupuke. Chukua sana muda. Usiugue akili. Usimuone mtu kapendeza wewe mpaka unalala unamuwaza tu. Kumbe ukija kukaa naye dakika mbili ukaongea unaona mbona huyu sio kama mwenzangu huyu.
Mbona chenga hii.
Huyu hapa hatufiki popote. Ni mambo kama hayo. Kwa hiyo inategemea. Lakini mwishoni pia nitaacha namba kwa sababu huenda kuna baadhi maswali yenu hamwezi kuuliza hapa mbele za watu, basi ili tuweze kuweza kusaidiana kuanzia hapo.
Sawa. Swali lingine.
Ya, kwa majina naitwa Zakaria Martini Mwarabu. Ya, unanifahamu. Mimi nilikuwa na swali daktari. Sasa imeonekana wanaume wengi wanaongoza kwa kujizuru kutokana na mapenzi. Sasa nilikuwa natamani kujua nini tatizo. Japo naamini wote wanapitia matatizo ya kisaikolojia, lakini wanaume wameongoza kuwa ni idadi kubwa ya kujizuru. Kama tunavyoona Mtwara moja, Mtwara tumeona, Dar es Salaam tumeona kuna kijana ametupa kwenye gorofa, hapo Moshi pia tumeona. Sasa je, tatizo ni nini? Swali la kwanza. Swali la pili, tunaamini kuwa ukiingia kwenye mahusiano, sisi kama wanaume tunaamini kuwa nguvu kubwa katika mahusiano ni pesa ambayo tunatamani mtu kuwa nayo. Kwa mwanaume akikosa pesa, maanake hata uwezo wake kisaikolojia kuweza kumudu huyo mtu unakuwa ni mdogo. Sasa je, unamsaidiaje huyu mwanaume ambaye anahisi kuwa thamani yake ni pesa kwa mtu kumpata mtu, au mwanamke huyu saikolojia yake imejengeka kuwa yeye ni pesa ndio kitu cha muhimu zaidi? Swali la tatu ipo hivi, tunapitia katika personality tofauti tofauti. Yaani tukizungumzia personality tunazungumzia mtu ambaye ni sanguini, ni mtu ambaye yani hao watu na pia tunaingia nao katika mahusiano moja kwa moja bila kufahamu. Sasa je, unamsaidiaje mtu ambaye yani kwanza amezulika katika hali ya kisaikolojia, kimfano labda amepitia history background ambaye ameumizwa, unaenda kukutana naye mahusiano mtu ambaye yani amepitia shida ya kisaikolojia kwa namna moja au nyingine. Maanake pia nilisoma katika jarida moja, watu ambao walipitia katika matatizo ya kisaikolojia huwa na idadi yani wanaongoza zaidi kupenda. Yaani mtu ambaye yani ukifanyia kitu lake anakuwa na maumivu sana kihisia, hata kama kupenda anapenda zaidi. Sasa unamsaidiaje huyu mtu ambaye ana matatizo ya kisaikolojia pindi anapotamani kuingia kwa mahusiano?
Asante. Kwa majina naitwa Billman Laiza.
Nani tafadhali?
Billman Laiza.
Billman.
Yeah.
Sawa.
Daktari, kuna muda ulizungumzia kwamba watu tofauti tofauti na kuna mtu anaweza karithi tabia ambayo umesema viko ndani ya vinasaba. Sasa ni vipi huyo mtu anaweza nikamuendo? Kwa sababu gani? Mtu kama ana tabia ya asili kwamba amerithi, labda amerithi, si ndio? Labda kwa mashangazi, mababu, si ndio? Sasa huyo mtu it means kwamba hicho kitu ni cha asili. Sasa nitawezaje mtu anawezaje kumhendo mwenzake kwa sababu hicho kitu pia ni cha asili? Nimeelewa.
Sawa, Jovas tena. Swali langu ni kwamba mwanzoni wakati unazungumza ulisema kwamba unaweza ukamwangalia mtu facial expression na ukajua na anafikiria nini, si ndio? Lakini pia ukiachana na hilo, naamini kwamba pia wewe kama mtaalamu utakuwa umesha experience labda hichi kitu. Natamani labda kujua kuna watu ambao wamekuwa vizuri, ameenda sehemu alafu katika labda yale mazingira ambayo kaenda kakutana na watu wakambadilisha. Pengine labda kitaalamu utueleze ile process ya mtu, labda nimekuja hapa sivuti bangi, sinywi pombe, alafu nimekuja hapa sasa nimeanza kuadapt hizo tabia, labda kitaalamu ikoje? Yani kutoka kwenye hiyo process ya mtu anabadilika mpaka anafikia hatua hiyo, labda utuambie ipoje hiyo.
Asante Jovas. Daktari, tunaanza na Zakaria hapa.
Kuna watoto wa kike wengi hapa hawaulizi maswali.
Tunarudi kuuliza awamu nyingine, kwa hiyo wajiandae hapa.
Sawa.
Yes. Tuanze na Zakaria hapa, ameuliza maswali kama matatu. Wanaume wengi wanajidhuru hasa kwenye ishu ya mapenzi. Wanaume wengi wanaongoza kwa kujidhuru. Tukiangalia kwenye vyombo vya habari, kataja Mtwara, Kilimanjaro, Dar es Salaam. Hii imekaaje? Au wanaume ndo wanaathirika zaidi kuliko wanawake?
Naam, asante. Niliongea kitu, sikuongea kwa Kiingereza sana kwa sababu niliona nitakuwa tunapoteana, lakini afya ya akili tunaiangalia zaidi kwa sababu ni swala la social cultural background. Nikisema hiyo sijui mnanipatapata. Social cultural background, swala la afya ya akili. Yaani jamii yetu inaamini nini? Jamii yetu inakuzwa kwenye nini? Tanzania tuna makabila tunasema kila siku zaidi ya 120, si ndio? Lakini utakuja kugundua tamaduni ya Tanzania ni kama inafanana. Ni kama inafanana. Sawa? Ni kama inafanana na tamaduni ni zile mila, imani zetu, si ndio? Hivyo vitu vyote vinafanana sehemu kubwa. Sasa kwenye jamii yetu mwanamume anazungumzwa na kutazamwa kama ni mtu ambaye anaandaliwa kuwa kiongozi. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Lakini katika ulimwengu wa leo tunaoishi, hiyo kitu inatakiwa ibadilishwe. Wanasema ni 50-50, 50-50, si ndio? Yaani kwenye jamii yetu sisi tulikuwa tunakuzwa kwamba mwanamume ni mtu jasiri, mwanamume ni mtu makini, mwanamume ni mtu mwenye hekima nyingi, mwanamume ndiye ambaye mwenye kauli ya mwisho, si ndio? Kadi maisha yanavyozidi kwenda na hii jamii ya dunia inavyozidi kutuchanganya na vitu tofauti, tunazidi kuaminishwa kwamba mtu yoyote anaweza akaa kiongozi, mtu yoyote anaweza akaa mtu makini, na mtu yoyote anaweza akaa mtu mwenye maamuzi ya mwisho. Sawa? Sasa unaambiwa mtoto wa kiume alii, unabidi ujikaze hivyo hivyo. Si ndio wanasema kwamba unyamaze kimya ufe na tai shingoni ni ngumu kidogo. Sasa huyo ndo anakuwa mkeo, afu wewe ni ile familia ya upendo, kila kitu puliza puliza, pole, itakuwa, itakuwa, afu last born. Sasa unakutana na huyo, na huwezi kwenda kusema kwa mama yake au kwa baba yake kwamba mtoto wenu ananipiga. Sasa hivi huyu mwanetu kaolewa na nani? Kumbuka baba yake mwenyewe ndo yule baba mwenyewe amemfundisha kuwa hivyo. Wewe ukienda kushtaki, wewe baba mkwe anakuonaje? Kwamba huyu jamaa achukuaje mtoto wetu, mbona haeleweki? Kwanza anaweza akakwambia of course tunajua yuko hivyo. Wewe labda umechelewa kufahamu, ndo mume wa mkeo ndo yuko hivyo. Si tunamjua ndo wazazi wake. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Mahari yako naomba. Unaweza ukasema hivyo kwa sasa hivi, mpigie picha yule ambaye yuko kwenye ile hali, unaenda kusemaje? Yaani unaenda kusemaje? Na kule kwenu unaenda kuwaambia nini kimetokea? Yaani kimetokea nini? Unataka nini? Yaani wakati mnadeti nyinyi kule mnatafutana kwamba anafaa au hafai, ulikuwa hujayaona hayo? Ndio maana hako kamda lazima kapatikane. Sasa tunarudi kwenye hoja ya msingi. Jamii imetupatia uoga wanaume, haijatupa nafasi sisi tuseme mambo yetu. Kwa hiyo imetujengea sisi tufe navyo tu kisabuni. Tunajikuta tu wakati mwingine tunaonyesha tabia za ajabu kwa sababu tayari tushaugua akili kwa mambo ambayo tunatendewa ndani ya familia zetu. Sasa kwenye jamii ya leo tunajaribu kutiana moyo kwamba tuseme, tuwe wawazi.
Usibaki kimya tu, usiwe msiri sana. Kuwa na mtu unayemwamini, umweleze mambo ambayo unayapitia. Lakini pia na sisi wanazengo, sisi wanajamii, basi na sisi tuwapokee watu wanaokuja kwetu kutueleza mambo yao. Sio unaeleza jambo la mtu unaenda kusimulia, si utaua mtu. Hivyo ofisi nzima ishajua mimi napigwaga na mke wangu, hiyo ofisi mimi nakujaje tena? Eti jamani, umenisimulia mimi, akasema yule usimuone vile anajifanya mfanya kazi bora, kakaa hapa muda wa kazi umeisha, bado kakaa, sijui anasubiri nini. Anawaza akirudi nyumbani yule mama anamsubiri kule. Yule jamaa anatakiwa akaoshe vyombo, jamaa anatakiwa akapike wali, tena ameambiwa apitie viungo, akanionyesha message. Na anawaza hapa, na amemwambia leo tunataka juisi. Sasa anawaza nimepiga, anawaza hapa kazini mimi labda ndo bosi bosi ofisini, si ndio? Ila nyumbani kwangu ndo napigishwa kazi kama hizo. Huyo mtu akili itakaa sawa sawa? Sasa leo inafanyika, kesho inafanyika, kesho kutwa inafanyika, ndani ya mwezi mchezo ndo huo huo, mwaka mzima. Si huyo mtu hata ofisini kutamshinda. Sasa kuna mengi hapo yanakuwa yanatokea. Sasa lazima tuseme na sisi tukae mkao wa kuwa reception. Ukikaa reception wanakaa watu wazuri, wana muonekano mzuri, wanatabasamu pana na kukaribisha na kukaribisha kama feel at home. Sasa mtu akija kukueleza mambo yake lazima na wewe utulie. Friji lako ligandishe, usiende kusema mambo ya watu. Kwanza tabia ya kwenda kusema mambo ya watu kwa mtu aliyekuamini unaonekana una shida ya akili. Yaani wewe kwa nini unaenda kusema mambo ya watu na hujaambiwa ukaseme? Kuna mwingine mpaka anapandia daladala kabisa. Ametoka Ngaramtoni anaenda mpaka kwa Morombo kupeleka umbea.
Tumalize daktari.
Sasa hiyo ni changamoto. Kama ni Dar es Salaam anatoka Mbagala mpaka Kimara. Ametulia hapo hapo, yaani usitoke, nakaribia kufika niko Ubungo hapa sasa hizi. Kuna foleni kila lakini nakuja, yani ni huu umbea nilionao siwezi kukaa nao mpaka kesho. Sasa unaona watu hawa wanaendekesha.
Tumalize. Kwa haraka kidogo, na wanasema wanaume wanaamini pesa ndo kila kitu katika mahusiano, na hilo unalisemiaje wewe? Lakini unganisha na la watu walioathirika kisaikolojia wanaonekana kwenye kupenda wako vizuri zaidi, wanapenda sana.
Narudi pale pale. Changamoto ya afya ya akili ni changamoto ya kitamaduni. Sasa tamaduni yetu inatuaminisha mwanamume pesa. Tamaduni yetu inatuaminisha wewe ukiwa mwanamke kazi yako ni kuombaomba hela wanaume wote wanaokuja mbele yako. Sijui umenielewa. Na hiyo ni changamoto mbaya sana ya afya ya akili. Sawa? Yaani mimi kwa kuwa ni mwanamke, mtu mpaka anakuambia utaweza kunitunza, una hela ya kunipa.
Ni sio type yako.
Sasa jamii, nimesema changamoto ya afya ya akili ni changamoto ya kijamii, sawa? Sasa jamii inaaminisha vitu ambavyo vinaleta changamoto kwa watu. Nimekuwa nikiamini kwamba kimsingi lazima uwe na pesa ili uweze kuishi, iko hivyo. Bila pesa utashindwa kula, utashindwa kuvaa, utashindwa nini? Pakulala pazuri. Sasa kama unayo hiyo inakutosha na unayo nyingine ya kumweka mmoja, wawili, watatu na kaa na familia, si inatosha? Na kama una upendo mzuri, hata kama unamkosea kiasi gani, mnaweza mkasameana kwenye mengi. Kwa siamini kama pesa ndio kila kitu. Sasa kama umeaminishwa pesa ndio kila kitu, wewe utaugua sana akili kwa sababu utatoa sana hela afu watu hawakupendi wala nini. Mpaka unasema yule anakosa nini, mbona anapewa kila kitu? Pesa bwana ni jambo lingine na kupenda mtu ni jambo lingine. Kuna watu wanapendwa hata pesa hawana, ila ni waungwana tu. Yaani wao ndo wanaletewa hela yani. Ila waungwana tu. Na vitu kama hivyo.
Sawa. Daktari hapa ni Billman anasema kuweza kumwendo huyu mtu sasa ambaye ana tabia ya kurithi huko kwao huko, katoka sasa ana tabia za kurithi, tuna handle vipi?
Asante. Tumezaliwa na changamoto nzuri na mbaya. Maisha tunaoishi ndio yametuamulia tutazidi kuwa wazuri zaidi au tutazidi kuwa wabaya zaidi. Sasa kila siku lazima uishi maisha ya kujifunza umaridadi, kujifunza kuwa mtu makini, kuambatana na watu ambao wanazidi kuchochea tabia iliyo njema ya ndani yako. Sisi kubadilika tabia tunaamini ndani ya siku 21 unabadilika tabia yoyote unayotaka, iwe nzuri au mbaya, ndani ya siku ngapi? 21. Yaani leo nimedhamiria nitakuwa hivi, kesho najitahidi, kesho kutwa hivyo, consistently, perseverance inakuwa vile, subconsciously inakuwa ndo tabia yako.
Na kuna swali niliulizwa hapo kwamba yule mtu amekaa na watu mwisho naye anakuwa mvutaji. Sasa si yani wewe unajiexpose na wavutaji kila siku, asubuhi, mchana, jioni uko nao, wanaoyaongea unayaongea.
Ndio linalofuata.
Sasa mwisho utaona ni kawaida tu, utakuwa kama wao tu. Utagusa siku moja, na wakati mwingine utasema sasa hapa nitakosa company. Kila siku tu mimi navuta hichi kingine, sina mimi nigonge hapa, kwani kuna shida gani? Unapita. Ndio maana ukiona huu rafiki huwezi, utakuletea matatizo, ondoka mapema, kwa sababu hujaambiwa ukikaa hapo utakupa mabilioni ya pesa. Hakuna. Hakuna. Ila ni mwenendo wenye tabia ovu. Yaani tunasema ni criminal behavior. Unajua una tabia ambayo huna jinai, lakini ni tabia ya kijinai ambayo hata siku nikisikia umefanya jambo fulani sitashangaa, sema hata hivyo ana kawaida kuambatana na watu kama hawa, basi naye ndo wale wale, ingawa wewe huna hiyo tabia. Sasa unajiuliza unafaidi nini ukiwa unaambatana na wale watu kila siku? Unapata labeling. Na ipo siku utafanya, mimi nilikuwa nimewashikia tu nguo tu, wameingia mara moja kuiba ndani ya nyumba yako. Umeshiriki, umewapa room ya wao kufanya kwa sababu wana uhakika nguo zao zitakuwa salama. Kwa hiyo na wewe tunakushtaki. Sasa kwa nini uambatane na watu ambao wanachochea tabia ovu na wewe muovu vile vile, unapenda nini kwenye tabia zao? Kwa sio salama, inaweza ikakuletea matatizo.
Sawa, naamini umelijibu na hilo la kubadilika kutokana na mazingira. Umeshaliunga. Naomba nichukue maswali mengine wa kina dada.
Jina langu ni Amina Omari na swali langu sio kubwa sana, lakini huenda likawa kubwa kutokana na background kama ulivyozungumzia. Yes, kwa mimi hapa labda nisemee tabia yangu ambayo ni mbaya, labda unaweza kanisaidia. Niko kama positive hivi, lakini ni negative kwa upande mwingine, kwa sababu madhara nimekwisha kuyaona tayari. Mimi ni mtu ambaye huwaga nakuwa na kujiamini pakubwa sana, yani najiamini kupitiliza. Hata wenzangu hapa ambao nasoma nao wanaelewa. Yaani kwamba hata issue itokee kiasi gani, lakini mimi kujiamini kwangu ni pakubwa sana. Na pia nimeona inakuwa inaniathiri hata katika mahusiano yangu kwa kiasi fulani hivi. Ya maana inaniathiri. Na sio kwenye nanili tu, sio hata kwenye mahusiano tu, hata kwa jamii ambayo hata watu ninaoishi nao. Yaani naweza nikaamua kwamba hawawezi akaniambia chochote. Kwa hiyo ikawa ni hivyo. Dokta, tafadhali labda kama
Sawa. Sawa Amina. Dada mwingine.
Mi kwa majina naitwa Sara Frenki. Umeongelea swala la afya na mahusiano. Naenda kwa upande wa mahusiano. Mimi nitamtambuaje mwanaume ambaye ananipenda kwa dhati? Ndio swala la kwanza. Swala la pili, unakuta labda mume wa mtu anakutongoza na unamwambia kabisa mimi tayari nina mtu wangu. Umeona, anachukia. Lakini atakwambia kwamba mke wangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa huyo mtu atakuwa na afya ya akili au atakuwa na shida gani? Swali la tatu. Swali la tatu. Mbona kama ya, swali la tatu. Mimi kwenye mahusiano niseme tu kwamba mimi kwenye mahusiano ni mkorofi. Nikiona huyu jamaa anazingua, naweza hata nikampiga. Yeah. Niseme ukweli. Kwa mfano labda tuko hivi tunaongea, alafu simu yake inaita muda wote, wakati unajua kabisa ni muda wangu mimi na wewe. Sasa wewe sasa wewe unajua kabisa upo na mimi. Basi sawa, sikatai kwamba labda wanaume wana wadada wengi, sikatai. Lakini wewe umekuja kwa ajili yangu. Alafu wewe simu zako zinaita muda wote, alafu na nishakupa masharti kwamba ukiwa na mimi simu yako please weka silence. Tukishamalizana mimi na wewe, nenda utajua mwenyewe utakavyofanya. Sasa nikiona kama hanielewi, kwa kweli mimi nampiga, alafu siku hiyo hiyo namuacha, yani habari yangu mimi na yeye kuisha. Sasa sijui utanisaidiaje hivyo yani.
Swali langu yaani mwanamume au mwanamke akiwa na wapenzi zaidi ya wawili, hiyo nayo ni afya ya akili?
Karibu.
Mi swali langu ni kwamba utajuaje kwa mtu uliye naye kwenye mahusiano kwamba ni mtu sahihi?
Mi swali langu lingine la mwisho ni kwamba kuna ni kwa nini, yani kuna madhara yoyote ambayo labda mwanamke akiwa na kampani zake labda ni wakaka zaidi, yani kwa mfano yani akikaa na wanawake yani hajihisi comfortable kama akikaa na wana na washikaji. Yeah.
Asalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Daniel Dennis. Mi swali langu ni kwamba umezungumzia pale ukasema unaweza kawa last born alafu ukakutana na first born. Ukatupa tafsiri yake vizuri. Je, sasa tumekutana wote tuko first born na wote tuko moto. Yaani tunasaidianaje? Cause mpaka ulipoongea mpaka hapo nahisi kwanza wote tuna mental health. Sasa yaani tunawezaje kusaidiana sisi kwa sisi?
Sawa. Daktari, tuanze chini twende juu.
Tuanze chini twende juu.
Tuanzie sasa hapa mafestiboni wamekutana. Hili limeulizwa na Daniel. Tunafanyaje hapa?
Ya, asante Dani, swali lako zuri. Kimsingi wote mmeuliza maswali mazuri sana. Na imeonekana mmepata tafakari kubwa sana ya mambo ambayo nimeongea. Yaani nimeongezea tatizo nadhani kwa baadhi hapa. Wengine mmeondoka hapa wanyonge. Na ni kweli kama jinsi mlivyosema. Kama miili yetu inachoka hata akili zinafanya nini jamani? Zinachoka, si ndio eh? Kama miili inaugua hata akili inafanya nini? Na Januari mpaka Disemba utaugua vingi vya mwili, hata mafua nini, si kawaida. Na hali kadhalika utaugua vingi sana vya akili. Sasa nachojua nyinyi kwanza, hata nikiwauliza hapa, kuna ambaye ashaye kumuona mtaalamu wa afya ya akili toka azaliwe? Huenda ndio leo mmeniona, si ndio? Tena mmeniona nazungumza hapa, sio kwamba mmeniona ili nikutibu. Sawa? Kwa hiyo inanipa picha kwamba mnaumwa mingi vingi sana. Au itakuwa ni sahihi nikisema hivyo? Hii kwa sababu mnajua ulivyolelewa, wengine ulikuwa unanyimwa chakula mpaka leo unamkumbuka alikuwa kunyima chakula unachuki naye. Kuna mwingine uliyesoma naye shule ya msingi alikuwa kunyanyasa mpaka leo unamkumbuka na unachuki naye. Uongo? Sasa hiyo zote alikuachia tatizo, alikuponyeka hilo, akili haiko sawa sawa. Na uenda hata ukikutana naye unaweza ukamfanyia kitu kibaya kwa sababu unataka kumlipiza. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Sasa lazima tujifunze kusubiriana. Katika maisha si hakuna mkamilifu. Na tulishasema kila mtu anatoka kwenye jamii ya tofauti inayoamini mambo tofauti. Na ndio maana siku hizi kidogo imepungua, lakini hapa nyuma nyuma, miaka kadhaa ya nyuma ya 90 80 chini, ilikuwa ni ngumu sana watu kukubali kuolewa na mtu wa kabila tofauti na yeye. Sio kama mliwahi kusikia hizo habari. Unaanza kuelezwa mambo mabaya hilo kabila. Watakupiga, watakuchinja, kwanza wanakula watu wale wengi, utaambiwa wanakula sijui wanakula mijusi wale, utaenda unatishwa tishwa ili tu ase huku niache. Lakini unajiuliza mbona wakati niko naye chuoni wapi nilikuwa simuoni akila hiyo mijusi? Sasa inabidi ukubaliane na kwenu wanatakaje, inabidi tu ukubali. Lakini siku hizi kwa sababu changanyikeni imekuwa kubwa, watu siku hizi wanaoana tu makabila yote. Tumekutana mjini, kwanza hakuna kuulizana kabila. Alafu safari inaendelea, alafu naye huyo mtoto anaenda kuoa mwingine naye ambaye ni chotara makabila fulani. Kwa hiyo unaweza kuja kugundua huko baadaye huenda hata makabila atakufa. Sababu siku hizi hata tamaduni zinaanza kupungua. Siku hizi kwani kuna watu wanasema ngoja niende kijijini nikakae kwanza likizo. Mtu likizo anapotea Iringa, likizo anapotea Dar es Salaam, anapotea Dodoma. Sio zile likizo nikakae kijijini kwa bibi. Wabibi wenyewe tunawaleta mjini siku hizi. Kwa hiyo unaanza kuona culture inavyozidi kubadilika. Kwa sasa lazima tujifunze kusubiriana. Na ndio maana hakuna mkamilifu kwenye mahusiano. Kuna mtu aliuliza swali, nimuache kwa sababu kanifanyia hivi? Yaani wewe utawacha kila mtu. Kwa sababu kila mtu ana rangi yake ambayo inakera. Si tuliongea mara ya kwanza? Sasa umemwacha huyu kwa sababu kakukatia simu. Utamkuta mwingine yani wewe akupigii simu usiku. Ingawa hakukatii simu. Si ndio?
Na apokei.
Na apokei na atakwambia nilikuwa busy kazini. Sasa kwani upokee simu? Wewe mbona msumbufu sana wewe? Sije kuwa na mwanamke kama wewe. Wewe tabia nikuache. Kwa hiyo utakuja kugundua kila unayemwacha ukienda kwa mwingine naye ana kero yake nyingine. Utaacha ngapi? Mwisho utaugua akili. Utaona mahusiano hayana maana. Kumbe wewe ndo huna maana. Kwa sababu umekosa maana katika falsafa yako ya maisha. Na ndio maana tunasema kama wewe mwenyewe umeshindwa kutafuta maana haya maisha, hakuna mtu atakayekuja kukuletea maana. Kila mtu hana maana na kila mtu ana maana.
Wewe una maana ipi kwenye maisha yako? Ukishindwa kutuonyesha maana yako, sisi wenyewe hatuwezi kujua maana ulionayo. Kuna vitu vinapita tu kichwani mbalimbali tu. Makande yangu sijamaliza asubuhi, mara nikitoka hapa niende pale, nitaenda kucheza yule, lazima nimpigie simu nimtukane. Yani vinapita tu hapa tunazungumza. Ndio maana kuna wakati mwalimu anaweza kafundisha, anauliza swali watu wanashindwa kujibu, lakini walikuwa wanamsikiliza kwa makini, kumbe walikuwa mawazo yako mbali. Sawa eh? Sasa sehemu kubwa ya hiyo automatic thought ya binadamu wote huwa ni negative thought. Mi mbaya, mbona alivyopita pale dini hajanisalimia, au kwa sababu jana ile sikumuitikia alivyoniita, afu wamekaa wiki nzima hata hawajanitumia chochote, wamekwazika ni na ile status niliyoiweka. Afu mbona leo nimepita pale hata hawajatabasamu, wameniangalia tu, wameinama chini. Nimeharibu nini? Mmeelewa ninachokizungumza? Hicho ndicho kinazunguka kwenye mawazo ya binadamu wote duniani, negative thought. Sasa lazima uishi kuipambania hiyo. Namba moja, pambana na nafsi yako. Ukipambana na watu ushaugua akili na huwezi kuwabadilisha watu. Watu wako hivyo hivyo jinsi walivyo, na wana vitu vingi vichache tu ndio wamekwambia, na kuna vitu vingi utakuja kuvijua baadaye mbele ya safari. Kwa pambana kuwa bora wewe kwanza. Maswali najikuta nayajibu yote kwa ujumla, kwa sababu nimeona yote yamekaa sehemu moja tu. Nitamwacha, nitamwacha. Yaani kuacha sio solution. Hatutatui tatizo kwa kulikimbia, tunalikabili.
Na hapo hapo tutajuaje sasa huyu mwanaume ni sahihi au mwanamke ni sahihi kwa?
Sasa utajua ni sahihi au sio sahihi, jipe muda, kwa sababu kama wewe ni mtu sahihi utapata mtu sahihi tu. Yaani wewe huwezi kumvutia mtu asiye sahihi na wewe ni mtu sahihi. Pambana kujinawirisha wewe, kujipa ubora wewe, kuwa maridadi wewe. Lakini katika kujipa umaridadi na kuwa bora wewe, acha nafasi kidogo ya udhaifu utokee wakati wowote. Kuna mmoja aliuliza swali, mimi najiamini sana. Kuna wakati mwingine acha nafasi kidogo cha kutokujiamini. Si umeona chupa ya soda imejaa mpaka juu imefunikwa na nafasi pale? Si mliambiwa ni kwa sababu ya kutanuka na kusinyaa? Katika maisha lazima uache nafasi kidogo ya kutanuka na kusinyaa, kwa sababu maisha hayana uhakika. Kwani maisha yana uhakika gani? Inawezekana mimi hapa naongea na mtu ambaye kesho kutwa atakuja kuwa rais wa Tanzania kati yenu, labda, mimi sijui. Na inawezekana nazungumza na mtu ambaye anaweza kaja kuwa balozi wa Tanzania baadaye, mimi sijui. Na wewe mwenyewe hujui utakuja kuwa nani. Kawaulize viongozi wote au unaowajua hapo walipofika waliwahi kusema watakuwa, yani waliwahi kujua uhakika kwamba watakuwa. Ila anaweza kwambia niliwahi kuwazawaza wakati fulani kana penda penda tu hivi vitu, ila nilikuwa sina uhakika. Alafu siku ikitokea wala ushtuki, unajua yeye muda wenyewe ndio umeshafika. Sasa lazima ujiboreshe wewe na uache nafasi. Yaani hata mwanafunzi anayesoma kwa lengo la kupata 100 anajiandaa kuugua akili. Kwani nani kakwambia A ni ya 100 tu? Ukipata A ya 85 haikutoshi. A ya 100 ili uende wapi na hiyo 100 yako? Yaani unapata 1 na 0 2, unajua hata hazivutii. Yaani unaonyesha hata mapambano hayakuwa halisi, si ndio? Lazima kidogo upitie kushindwa. Hata utasema struggle ilikuwa really. Sasa struggle ilikuwaje really umepiga 100? Utafurahia maisha. Ndio maana nikasema mara ya kwanza, wewe unataka wewe peke yako uwe na hela, uwe na mwanamke mzuri dunia nzima tusiwe naye. Inawezekana vipi? Kwa hiyo lazima ukubali madhaifu mengine na tuishi hivyo hivyo. Tukubali kutokubaliana kwenye mahusiano. Mpenzi wangu huyu anakatabia kakutokupenda kukaa kimya kunisikiliza nikiwa nazungumza. Ingawa mimi napenda kumzoesha kwamba ni lazima anakusikiliza na huo ndio utaratibu wako. Sasa ukilazimisha ende anavyokuwa utagombana kila mtu duniani hapa, kwa sababu tuonekana wewe ni mbinafsi. Nani alikuambia wanapenda wewe unavyovipenda? Nani alisema unavyovipenda wewe dunia ndio inavipenda? Watu kumbe wanapenda tu basi mimi niko naye. Habari nikiwa naye ananitaka, mimi sina habari. Mimi napenda tu yuko na mimi. Yuko pembeni yangu tu hapa sawa. Afu naendelea kuchat, ila nikimshika pa yupo. Ila naendelea kuchat na watu wangu wengine. Yeye ndio anachokipenda. Na hakuwahi kukuambia hicho ndio anachokipenda. Yeye mwenyewe hakujua kama hicho ndio anachokipenda. Ila ajikuta kumbe anapenda ukiwa unakaa pembeni yake tu. Siku nyingine anasema mama nani uko wapi? Nataka ukae pembeni yangu hapa. Najisikia vizuri ukikaa pembeni tu hapa. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vipo. Sasa hoja ya msingi ni hii. Usipambane kubadilisha watu, utaugua akili. Watu wana tabia nyingi.
Na hao watu wenyewe hawajui hizo tabia walizonazo. Sasa wewe wakati unapambana kumbadilisha hiyo tabia, yeye mwenyewe haijui tabia yake. Pambana kujiboresha wewe. Utaweza kuwasubiri wengine ambao wanachelewa kufika katika viwango unavyotaka wewe. Ni sawa na mtoto anavyokuwa toka yuko mdogo, tunakuwa kila kitu tunafanya kwa sababu tunaamini ni mdogo hawezi. Lakini anapokuwa mtu mzima tunaamini anaweza kafanya. Sasa hebu tusubiriane kama watoto tunaolelewa na watu wazima. Umsubiri, ipo siku atabadilika. Kabla kuingia katikati yake, si ulishakaa ukaona huyu mtu kamtathmini kwamba anakufaa? Sasa kwa nini ukishaingia ndo anze kusema kumbe mtu wa ajabu? Hivyo ni vitu ambavyo vinahitaji muda sana, ili ukiingia huko basi uache kanafasi kwa ukuta siku kamwandikia mtu mwingine baby, na usishtuke. Sema mshaanza mambo yenu ya ofisini, mnaitana itana baby, mnataniana, mnakasirika kidogo, lakini maisha yanaendelea. So umekaa tu na chuki tu, mmemnuniana wiki nzima. Yaani kununiana wiki nzima kwenye mahusiano ni changamoto ya afya ya akili, kwa sababu hakujawahi kutatua tatizo kwa kununiana. Kumwacha mtu kwa sababu tu eti kama bado mjaoana unaweza, kwa sababu unakuwa huna uhakika. Unajua kuna mwingine anakuambia bwana, hizi tabia usizani zitabadilika ukishaoana naye. Lakini kama mshaoana naye ndio ishafungwa hiyo, imeisha hiyo. Sasa unaishi kwa kudansi tu, kuruka madimbwi tu, usikanyage maji, sasa utafanyaje? Ndio ana hizo tabia za kuchati na babies, sasa utafanyaje? Na ndoa kwako hiyo unaenda naye wapi? Ukilipiza wewe ndio unaumwa sana. Namba moja na kubwa zaidi kuliko yote, pambana kujiboresha wewe. Usipambane kubadilisha watu, utaugua akili. Watu wana tabia ambazo hata wao wenyewe hawazijui tabia zao. Ndio wanakushangaa wewe ukiwaeleza wako sasa, hey, okay, kumbe basi nisamehe. Si ndio wanasemaga hivyo? Basi nisamehe, mimi sikujua, nisamehe. Na wewe hutaki kumsamehe, kwa sababu mimi mwenyewe sijui kama nafanya hivi, nisamehe. Na wewe hutaki kumsamehe, unaonekana una shida. Sio, mnanielewa ninazozungumza hivi vitu? Nataka tuishi kwenye huo muktadha. Kinyume na hapo utaona maisha hayakupendi, kumbe ni wewe mwenyewe hujaamua tu ujipendeje. Lakini maisha hayana shida. Hayana shida kabisa. Si kuna mtu anasema kwamba pambana na hali yako, ushakusikia eh? Kila mtu ana hali anapitia. Sasa jibebe vizuri, na mimi mwenyewe na hali yangu, usinivuruge. Kama mtu anaweza kuweka alamu aamke saa 11, nyinyi si mnawekaga alamu muamke msome? Na mtu anaiminyaminya mpaka anachelewa kipindi, anaamka saa 3. Sio wako hao? Na ni kipindi chake cha muhimu na kajichelewesha. Sasa nikikuchelewesha kwenye mambo yako, si unisamehe tu ndugu yangu.
Sawa.
Na ndio maana kuna mazingira mengine napokwenda kumalizia, jua limekuwa kali sana, kuna mtu analilaani jua. Mshakuona watu wanalaani jua limekuwa kali? Unajua ile ni changamoto ya afya ya akili eh? Si mpaka anakasirika, anasema hili jua limeniharibia timing zangu. Na anatununia wote tunaotokea mbele yake. Mvua ikinyesha anasema mvua imemharibia mambo yake, si ndio?
Imeharibu ratiba.
Imemharibia ratiba zake. Sasa unajiuliza, yani universe iko busy na ratiba zake, anaona iko busy na yeye, inawezekana vipi? Si anaumwa sana huyo. Na yeye alikwambia hii mvua imekuja kwa ajili yako, wewe kama nani kwenye hii dunia? Mpaka unaona ikinyesha mambo yako yanaharibika. Kwa nini unajiona wa muhimu sana kuliko binadamu wote? Mbona wengine hawajakwazika kama wewe? Wewe kama nani unakwazika hivyo kisa mvua imenyesha leo? Na uko serious kabisa mpaka unatuandikia kwenye group, imeniudhi sana hii mvua ya leo. Yaani unahisi kama angekuwa mtu mkate kofi kwamba usinivuruge siku nyingine. Sasa utaugua akili. Na huyo ana shida kwa sababu haiwezekani uumie nature ikiwa iko busy na ratiba zake. Haiwezekani. Yeah.
Kwa ufupi daktari, nijibie hili swali la mwanamke anatongozwa na mume wa mtu na ule mume wa mtu ameshaambiwa kabisa mimi nina mahusiano, lakini bado anaendelea. Huyo mtu ana tatizo la afya ya akili ama nini? Lakini yeye ni mkorofi sana, yaani kumchapa makofi hapo jamaa akiwa anazingua ni dakika 0. Kwa uchache sana, alafu nina maswali kama manne hapa.
Tuliongea mara ya kwanza kwamba changamoto ya afya ya akili ni social cultural background, ni swala la kijamii, si ndio? Jamii, kila jamii na utaratibu wake, si ndio? Unajua kuna jamii zingine Kutembea na watu zaidi ya mmoja sio kesi, eh? Sio kama mnafahamu hivyo? Sio kesi, yani ni vitu vya kawaida, ila tusijue. Sio, unanielewa eh? Kuna jamii zingine ambazo labda ni jamii za kidini sana, ni kosa. Imenyooka kabisa ni nini? Ni kosa. Lakini kwenye tamaduni nyingi hivyo vitu vinaonekana tu ni vya kawaida, vipo tu. Ameingia akiona ikishindikana, unaingia pale utapata mtoto kwa, lakini atakuwa ni wa kwako na maisha yanaendelea. Ila kwenye tamaduni za ambazo za kidini sana, hata za Kikristo, za Kiislamu, ni changamoto, si ndio? Sasa itategemea huyo mtu katoka kwenye jamii ipi na anaamini nini, na wewe umetoka kwenye jamii ipi na unaamini vipi. Kwa siwezi kusema hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Itategemea jamii yake inaamini nini na yeye anaamini nini, na wewe msimamo wako ukoje. Lakini ile nyingine tunasema kwamba tunakasirika, tunapiga makofi, tutapiga sana watu makofi. Lazima tujitunze, tuweze kucontrol temper zetu. Tusikubali watu watutoe kwenye reli. Usikubali ukoseshwe. Ukiwa hivyo unaonekana ni mtu mtata. Sasa ukiwa mtata utakosa mengi kwenye dunia. Ukiwa mtata sana unajua utakosa marafiki, eh? Utashindwa kuitwa, kuhusishwa kwenye mambo. Utakuwa huna social capital kubwa kwa sababu anajua dakika mbili kakutia kofi. Tukimuita hapa kikao kitaharibika, atatutia aibu. Sasa ngoja kwanza. Ngia sasa mke wangu unavyokujua bwana wewe, hii sherehe tusiende. Kwa sababu anajua watu wangu naenda kukutana nao wale wana mazoea mabaya. Watanikumbatia, wengine watataka paka kunikisi. Sasa yule mwanamke akiona atapiga mtu. Mke wangu leo usiende kwenye hii sherehe.
Kwa heshima.
Kwa heshima. Ashajua mwenzangu yuko. Ndio maana tukasema lazima ujue strength yako na weakness yako, lakini pia umsome mwenzako yukoje. Yaani unajua kabisa haya maongezi ninavyomjua huyu alivyo atachafukwa huyu. Yaani haya maongezi simwambii saizi. Sasa hivi nampiga taa nyekundu. Tunaongea stori zingine. Kila akialeta nampiga tu taa nyekundu, tunaongea stori zingine. Baadaye tumeshakula tumeshiba, pesa sikiliza. Hivi sasa ulikuwa unasemaje vile? Okay, sasa nikwambie kitu. Sasa hapo ndo mnaongea. Si umenielewa? Sio kila story unaileta leta itachafua hali ya hewa. Kuna mtu ataenda kulala nyumba ya kulala wageni. Tambia hapa nyumbani kwangu ondoka. Sasa lazima ujue namna kuleta zingine, mpige taa. Si tuliongea mara ya kwanza. Kwa nini kuna traffic light? Kuna jam nyingi kichwani. Tumekaa hapa vingi vinapita mpaka jamu inapatikana. Sasa usipoweka traffic light sehemu sahihi itakuwa hujatibu tatizo la msongamano kichwani. Mpenzi wangu ni mtata. Sasa kwa sababu ni mtata nishajua namna gani kumzuia.
Sawa daktari. Hapa kuna maswali. Kama tiba mojawapo ya afya ya akili ni mazungumzo. Je, mfano ukazungumza na mtu lakini bado analo tatizo, utamsaidiaje zaidi hapo? Hilo ni
Kwa sababu pia hata hilo tatizo wakati linaingia likuingia tukaambiwa limeingia lini. Inawezekana amezaliwa nalo, kakua nalo, mpaka unakutana naye umeanza kuongea naye, umeongea naye labda miezi mitatu. Na mwenzako sasa hivi mna umri gani? Sio wakati umemkuta na miaka kama 30 hivi. Sasa miezi mitatu na tatizo la miaka 30 unalibadilishaje? Kwa hiyo sisi tunasema wakati mwingine muda unatibu kila kitu. Zidi kuzungumza naye. Huenda wewe ndio umeletwa umsaidie akae sawa sawa. Mbona wakati tamaa mapema? Yaani wewe ndio unaanza kuugua. Maliza.
Sawa. Swali jingine hapa kutoka kwa Kelvin anasema, kwa namna gani unaweza ukaepuka msongo wa mawazo ukiwa kwenye mahusiano na mtu ikiwa wewe ndo unampenda sana?
Ya, huyo kajaza kikombe mpaka juu huyo. Sasa pale tabu. Acha nafasi ndugu yangu. Acha nafasi ya kupigwa kibuti. Acha nafasi ya kuachwa ghafla. Unajua kuachwa ghafla? Bila taarifa mtu ndo umeachwa. Ushasikia umeachwa kwenye mataa. Acha. Yaani unampendaje 100%? Unajiandaa kuugua tu akili. Kwa sababu uliambiwa na Mungu, uliambiwa na nani ndo atakuwa mmeo mkeo. Acha nafasi. Acha.
Sawa.
We mpende tu asilimia nyingi. Nyingi kabisa. BB fulani, B plus hivi, AA hivi, 80 na ngapi hapo, tulia. Afu zile zingine acha, anaweza akakupiga tukio afu unapaki sehemu pa kupumzika ili ujikongoje uanze tena upya upende mwingine. Labda ulikosea kuona. Kinyume na hapo unajiandaa kuugua akili.
Sawa. Daktari, kuna scenario moja hapa anasema, nimewahi kuwa na mtu kwenye mahusiano Mpaka leo hii nampenda na najaribu kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine, nakuta ana kasoro na sio bora kama yule wa mwanzo. Je, nifanye nini? Na kwa sasa haiwezekani kurudiana naye.
Ashaoa labda, ashaolewa. Lazima ukubali. Mbona tunafiwa na tunakubali hivyo hivyo tu yaishe? Sasa utafanyaje? Utakuwa umfufue. Kwa sababu kama umesema kabisa yani haitawezekana. Yani tuseme kabisa yani huyo kashakufa kazikwa, sasa unataka kumfufua. Kila siku unakaa kwenye kaburi hapo. Inawezekana vipi? Haiwezekani. Yani piga moyo konde. Kesho ipo. Leo ni usiku tu, kutakucha tu. Sahau, kubali yaishe. Kinyume na hapo utaugua akili, kazi itakuwa haziendi. Utabaki una mawazo, utafeli sana hapa darasani. Utashindwa kupata grade nzuri za kuajiliwa baadaye. Kisa mtu ambaye ukuahidiwa. Sasa unataka nini? Na maisha ndo haya haya. Hajaye kutuahidi chochote. Ila amesema sisi ni maridadi. Kwa nini? Tumesurvive battle nyingi. Si unajua umepatikana wewe baada ya mbegu nyingi kushindwa, eh? Ukapatikana mamilioni ya mbegu, ukapatikana wewe. Miaka ile miezi 9 tumboni, kuna watu wanakufaga wakiwa tumboni. Mzee umetoboa. Miaka 5 ile watoto wanauguaga sana, ndugu yangu umepenya pale. Sawa, eh? Umevukavuka mpaka saizi unaipiga 20s ngapi, 20 ngapi? We mpaka hapo jioni wewe ni kamanda. Ujioni shujaa. Sasa kwa nini shujaa unataka kufa kizembe ndugu yangu?
Unaambiwa jipige kifua kidogo.
Jipige kifua kwamba mimi bwana ni bingwa. Na ukilala wasema bingwa sasa nalala, kesho naamka na nguvu nyingi, mtanitambua. Ukiamka asubuhi unaamka na nguvu kwamba sasa bingwa nimeamka.
Kamanda, nimeamka
Yaani leo, jana tuliishia wapi? Unaenda tena kuikabili siku kwa nguvu. Ukikosa ujasiri wewe utaogopa kila mtu anayekuja, hadi kivuli chako utakikimbia. Na ndo maisha yako hivyo. Mtu namba moja kukutia moyo ni wewe mwenyewe, nafsi yako. Si kuna wewe na nafsi yako, mpo you and yourself. Sasa ile self yako inakuambia nini? Inakutishia au inakutia moyo? Kuna wengine self zao zinawatishia kwamba ndio ukienda pale lazima upigwe kibuti. Utamudu yule. Wewe mwenyewe ulivyo unabadilisha nguo mbili mbili kwa siku. Unaweka status tano tano kwa siku na unalazimisha watu waingie pale waweke comment. Wasipoweka comment unasononeka. Sasa utaugua akili. Maisha ndo haya haya, hamna mengine. Jiimarishe kwamba wewe ni mtu maridadi. Alafu watu wenyewe watakufuata. Si ushakuwa mwenyewe nani? Nyuki ambaye anachonga nini? Asali. Watakuja tu wenyewe. Kaa sawa sawa, watakuja. Lakini ukilazimisha kila siku watu wawe pembeni yako, yani hiyo ni kama vile ni suicide. Unalazimishaje watu wakupende? Si ushaugua akili? Alafu akishakupenda anakupeleka wapi? Nataka unipende mimi tu, alafu akishakupenda wewe afu inakuwa. Nataka uchati na mimi saizi, mbona usiku tu uko online? Uko na nani? Mimi nilikuwa na marafiki kabla ya wewe. Nao marafiki zangu mpaka kesho tunaongea mambo mengi ya business na mambo kama yanaenda sana. Sasa kwa nini niwaache kwa sababu yako wewe ambaye sipati chochote? Najua ni swala tu la kimapenzi, la kushiriki labda la mwili na vitu kama hivyo labda. Lakini kuna mwingine hatufanyi hivyo, ila tuna connect na tunatengeneza deal nyingi za pesa, na ni wa kike na wa kiume, na muachaje? Yaani wewe utulie hapo hapo.
na nimalizi nguvu.
Sasa wewe kwa nini unaungia wasiwasi? Basi ulikuwa sio mtu sahihi wa kuwa na mimi. Wewe huwezi kudansi na rhythm yangu wewe. Utanichosha mapema sana. Sasa hiyo ni muktadha na mambo ya msingi ambayo napaswa tuweze kuyazingatia.
Sawa.
Kinyume na hapo utaona maisha hayakutaki, hayakupendi, kumbe ni wewe mwenyewe umeamua kutokujipenda.
Okay, ili swali la mwisho hapo tumalizie na hili. Je, unapokuwa kwenye mijadala ni sahihi kuonyesha wewe uko sahihi? Yaani katika kile kinachozungumziwa wewe kuwaonyesha watu, kuonekana wewe uko sahihi katika mijadala hapo.
Kwenye mijadala ina maana kila mtu ana nafasi sawa ya kusema.
Sasa kama kila mtu ana nafasi sawa, unakuwaje wewe ndo wa kwanza kusema? Sitakuwa na shida. La, of course ya afya ya akili. Yaani unatakaje wewe ndo kuwa nani? Ndio maana kuna mtu mwingine akasema mbele ya kundi la watu wengi kuwa mnyenyekevu tu, kimya, tulia. Unasema pale panapohitajika, hapahitajiki basi wewe. Ukweli ni kwamba mimi nazungumza na ninyi mnanitazama, hamjakiona kisogo changu. Anayekijua kisogo changu hapa labda Samu amekaa pembeni yangu hapa atakiona. Yeye ndo atawasimulia. Sasa Samu anakuja kuambia kisogo changu kilivyo, wewe unabisha. Wewe sitakuwa unaumwa akili. Kisogo changu kioni na bado unabisha. Unabisha nini? Labda mwenzetu tayari ushakuwa na changamoto. Samu anakueleza, jamani, huyu jamaa mimi nimekaa naye hapa. Si mnauona mlima Meru ulivyo hapa mjini? Unaonekana mrefu sana. Ukitokea Moshi unaonekana kumbe kwa nyuma unawezekana sio issue sana. Sasa mtu ametokea kule anakwambia mbona kule kule huko vipi? Wewe hujui tu, wewe kaa na huko njia yako kutoka Moshi, ila sisi tunavyojua ule mlima ni mkali sana. Hapa mna mtu hapa. Huyu hana hoja. Anatupumzikia. Huyu tusimpe nafasi, anatuchosha huyu.
Sawa. Sawa. Daktari, la kumalizia, la mwisho kabisa, nini ambalo unatuachia jioni ya leo hapa? Zungumza na vijana wanakusikia, zungumza na watazamaji pia wanakusikia.
Tumeongea mambo mengi na tumekubaliana kwamba maisha yana mambo mengi sana, na utakikuwa na haraka nyingi kwa sababu hujui unakoenda, utaangukia tupua. Kwa hiyo ni lazima uwe mnyenyekevu sana, usikilize sana na usiongee sana, ili uweze kuwa bora katika maamuzi ya kila siku unayoyafanya katika maisha. Kinyume na hapo utaugua, na utaugua akili. Ukiugua mwili ni afadhali, ukiugua akili unajua hata darasani hutaingia, hata kwenye vikao hatutakuita, hata uongozi hatukupi, hata kazi hatukuajiri. Mawazo yako yako tofauti, utashindwa kufanya kazi. Chunga sana afya yako ya akili sana. Usisikilize kila kitu kwa sababu ni watu wanasikiliza. Ukiona hii habari nikizidi kukaa nitazidi kuzama kifikra, ondoka. Usijihusishe na watu ambao wana tabia ambao ni ovu. Mwishoni na wewe utaona kumbe ni kawaida kuyaishi hayo mambo. Ondoka. Jihusishe na watu ambao watasaidia sana kuchochea ndoto zako kufika. Watachochea umaridadi wako kuwepo kutokea. Watachochea wewe kuwa mtu maridadi kwenye jamii. Dunia inataka watu bora, na dunia haitaki watu wa kwanza darasani. Pambana kuwa bora ili tukufaidi sisi wanajamii. Kinyume na hapo utakuwa ni mgonjwa wa akili na maisha hutafurahia. Asante sana.
Sawa, mtazamaji, naamini umepata wasaa mzuri. Tumezungumza mengi na naamini umepata mengi sana. Sasa ni wewe tu kuyatendea kazi, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Samuel Daudi, nyuma ya kamera yuko Kelvin Mashina, Kelvin Salvatori, Buta Steven, wote wamesababisha kipindi hichi kukujia. Mpaka wakati mwingine.
Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo tupigie kwa nambari 0762 773 367.